Yukhadi'una Allah, wanamuhadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wanawahadaa wale ambao wamemwamini Mungu. Hawaamini kuhadaiwa swala la kawaida, lakini kumhadaa Mungu ni ngumu sana. Kuna vitu tunavifanya na waumini wenzako wakakuamini kwamba upo sahihi, kumbe una ya kwako moyoni. Hilo linawezekana. Sinaeleweka vizuri eh? Lakini kumhadaa Mungu kutamka alafu ukaona kwamba umefanikiwa, hilo ni uongo. Kwa hiyo haya madhara yatatufika sisi wenyewe, tujue tu namna ya kujiepusha nayo. Nini tunavyojifunza katika aya hii? Kinachotufunza katika aya hii au aya inatufundisha kwamba hadaa kwa baadhi ya watu zimetawala mno, mpaka wanahisi kama wanamuhadaa hata na huyo Mungu pia. Kumbe dini ni kichaka cha watu kujifichia kufanya nini? Si unaeleweka vizuri jamani? Tuko pamoja? Siku ni jana ile tulikuwa nazungumza na Bwana Ndede pale, kwa tukikumbushana kwamba hivi sasa Waislamu watawazidi walokole. Sisi tunaeleweka vizuri eh? Zile tabia zile mnazoziona kwa walokole zile humo mitaani humo, Waislamu watafanya watazidi wale. Au hamjaona dalili? Na Waislamu nao wenzetu wale wana maji ya upako, mafuta ya upako, sisi tuna maji ya nini? Ya upako. Nisamehe katika hilo eh? Si ndio? Wenzetu wana mafuta yale, si mafuta ya nini? Ya upako, si wanayoombea wanafanyaje? Na sisi kuna maji, sisi tunayoombea na nini? Jamani, Alhabib, hujakunywa maji hayo? Kuna maji sijui ya Jordan eh? Kipata tone moja la maji hayo, sinaam, inna lillahi. Yaani tunajitia ndani ya mishkeli sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tunajitia ndani ya mishkeli. Na yote haya ni mambo ya kuiga tu. Pengine mtu hajakwambia, lakini Mtume pia ilikuwa akiyasomea maji akiwapa watu akanywa. Haya, kwa utaratibu upi alikuwa akifanyia Mtume ili nasi tumuige? Alikwenda kuyatafuta maji mto wa Suezi kule, akaenda akayachota, akaja akasomea akawapa watu, si ndio? Tusimuhadae Mungu na kuwahadaa waumini, madhara yatakuwa kwetu sisi wenyewe. Jamani, naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo waumini tumefikia hapo saa hizi. Kazi yetu ni kufanya mambo ya hadaa tu, kuhadaana tu, ujanja ujanja, hatuwezi tukafika. Tusifanye dini ni kichaka cha kuficha yale tulionayo. Au hamjawahi kusikia kuna dua ya 100,000, kuna dua ya 10,000, kuna dua ya 5,000? Hamjasikia watu wakaombewa? Uzito wa dua ya 100,000 ni dua gani? Mtu tusaidie na sisi tujue kwamba kwa dua hii uzito wake ni 100,000. Dua hii uzito wake ni 10,000. Dua hii uzito wake. Jamani, acheni masuala ya hadaa haya. Kama tunaombeana basi tuombeane tu, lakini na kama tunahitaji hela tutafute hela tu, na tusihadaane tukaanza kusumbuana kichwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Wa minan nasi, na kuna baadhi ya watu, shay'u bi shay'in yudhkar, kuna baadhi ya vitu hukumbusha vitu vingine kwa kweli. Kuna baadhi ya watu husema tumemwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho, na wala hawapo hivyo. Wanamuhadaa Mungu, tuna wale ambao wameamini, lakini matokeo yake wama yakhdauna illa anfusahum, hawadai isipokuwa nafsi zao ndo wanazihadaa wenyewe. Wewe utaweza kuona kwamba umefanikiwa kwa saa hizi umemdanganya mtu, utaweza kuona kwa saa hizi kwamba umemfanyia mtu namna hii, Lakini madhara yatakurudia wewe mwenyewe, ili ukae ulijue. Jamaa, tuko pamoja eh? Kwa sababu hatuamini hiyo siku ya mwisho, hatuna yakini na hiyo siku ya mwisho, imekuwa ni kigezo ya kuyafanya haya, kufanya hadaa kwa waumini, kufanya hadaa tukaona kama tunamuhadaa Mungu, kumbe tunajihadaa sisi wenyewe. Naeleweka vizuri eh? Wama yashurun, na hawaelewi kama madhara yanarudi kwao, kwa sababu ukisha ukifanya hadaa hizo si umefanikiwa. Kama ni kula utakula vizuri, kama ni kuvaa utavaa vizuri. Huwezi ukahisi kwamba kuna madhara yatakayokuja baadaye, lakini yatakayokuja baadaye ni makubwa kuliko hayo uliyoyapata. Ndio unapotakiwa uamini yale usiyoyaona ili uepukane na vitu kama haya. Jamani, tuko pamoja? Mpo? Haya ndio maneno ya Mungu. Acha kupepeta mdomo kwa masilahi yako ya hivi sasa kwa kuvunja masilahi yako ya baadaye. Hapana. Huko tunakokwenda ni mbali zaidi kuliko hapa tulipo, na maisha ya huko ni marefu zaidi kuliko maisha haya tulionayo saa hizi. Radhi za Mungu ni bora kuliko kile unachokiwaza wewe. Kwa hiyo fata vigezo vinavyotakiwa ili uweze kufika kwa Mungu salama. Jamani, tuko pamoja eh? Tusome sana kuyajua maelekezo aliyopewa Mtume na Mwenyezi Mungu ili tuyafate, tupate kuwa na yakini nzuri na akhera, tupate kutoa tulivyo navyo, tuamini tusiyoyaona kwa utaratibu alioelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tufike kwa Mungu salama. Vinginevyo tutahadaana hapa, tutafanya mambo ya ajabu, hatimaye ukaona kwamba umepata, kumbe umepatikana. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo.